Naomba nikukaribishe sasa uweze kuongea na viongozi wa matawi wa kanda ya Ziwa waliofika hapa kwa ajili ya kukusikiliza ambacho umewaandalia. Karibu sana. Nafikiri kae.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele, nyuma mwiko. Nashukuru sana. Kwa kipekee kabisa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa tukiwa salama salmin, lakini pia niwashukuru viongozi ambao leo kwa mara ya kwanza tunafanya semina kwenye kanda ya Ziwa. Semina hii maalum kabisa ambayo inakwenda kuwagusa viongozi wa matawi na viongozi walioaminiwa na wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Kipekee kabisa niwashukuru kwa kuweza kuhudhuria mkutano huu ambao kwetu sisi Young Africans ni mkutano muhimu sana. Lakini pia niwapongeze viongozi kuanzia kwa mkurugenzi wa wanachama na matawi ndugu yangu Haji Mfikirwa, lakini pia viongozi kupitia kwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza kwa kuandaa shughuli hii yeye pamoja na kamati yake ambayo ameitambulisha mbele yetu. Wanachama na viongozi wa Young Africans, ninayo furaha kubwa sana kukutana na nyie leo kwa mara ya kwanza baada ya kuniamini na kunichagua kuwa rais wa klabu hii. Cha kwanza upande wangu ni kutoa shukrani kwenu. Mmeweza kuniamini na mkasema hapana, injinia anatosha kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nawashukuru sana. Shukrani hizi zinakwenda kunipa mimi deni kubwa sana. Mmetengeneza deni katika maisha yangu ya kwamba katika kipindi cha miaka 4 hii ambayo nitaiongoza klabu hii, ninalo deni kubwa sana la kuhakikisha natimiza yale ambayo wanayanga wanataka kuyaona yakitokea kwenye timu yao. Na wakati nilipoomba kuongoza klabu hii nilikuwa na ajenda 5. Naomba nizirudie haraka haraka ili tuweze kuwa kwenye mstari mmoja wa uelewa. Cha kwanza ambacho kwangu kilikuwa ni cha muhimu ni kuhakikisha Young Africans inafikia mahali ya kuwa na miundombinu yake. Tunazungumzia uwanja wetu, tunazungumzia training center yetu. Haya ni maeneo mawili ambayo yalikuwa ni kipaumbele changu cha kwanza, miundombinu. Na nilitoa ahadi katika kipindi cha uongozi wangu, Young Africans lazima iwe na uwanja wake. Ndugu viongozi, miaka 3 iliyopita wakati timu yetu ina shake, imepata dhoruba, hatujakaa vizuri, nilitoa ahadi ya kwamba Young Africans wasipopata kombe waniulize. Mnakumbuka? Kuna watu wakafikiria huyu mtoto ana kichaa huyu. Sema huyu hayuko sawa, si ndivyo? Lakini kilitokea kikutokea. Mimi ni mtu wa ahadi na nikisema silali mpaka nitekeleze. Na leo nikiwa hapa Mwanza nawaahidi tena nisisimame mbele yenu kuomba nafasi ya kuiongoza Young Africans kama hakuna uwanja pale Kaunda. Hii ni ahadi ambayo naitoa, na ukishatoa ahadi katika dini zote tunaambiwa kwamba ahadi ni deni, si ndivyo? Hata Waswahili wanasema pia ahadi ni deni. Waswahili achilia mbali wenye dini, aidha ni Muislamu au Mkristo, lakini kauli ya Kiswahili inasema ahadi ni deni. Waislamu wanasema inna ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu wa Kristo Wanaamini kabisa ya kwamba ahadi ni deni ambalo ukimwahidi mtu imeshakuwa commitment. Mimi nawaahidi leo wana Yanga, sitamaliza kipindi changu cha uongozi mpaka tuwe na uwanja wetu. Na kwa kulianza hilo, tumefanya mambo matatu. La kwanza, tunao eneo letu ambalo liko Kaunda pale, ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya uwekezaji wa either training center au uwanja wa mpira. Miaka ya nyuma timu yetu ilikuwa inafanya mazoezi Kaunda pale. Tulichokifanya kwa kushirikiana na serikali, tukapata watu wa ardhi, tukafanya kitu kinachoitwa boundary recovery, kujua eneo letu, na kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zimevamiwa na watu majirani, tukaweza kuzitambua, na sasa tupo katika hatua nzuri ya kupata ardhi yetu ikiwa imekamilika kabisa. Lakini hatua ambayo ilifuata baada ya hapo ni kuanza kufanya feasibility study ya kuhusiana na mradi wetu wa uwanja. Ninayo furaha leo kumtambulisha Engineer Victor, Mtanzania mwenzetu ambaye amekuwa na experience kubwa ya kujenga viwanja. Huyu mtu mimi si mnanijua kwenye kuspot talent, eh? Nimeshamtoa kule Azam. Huyu ndo alojenga uwanja wa Chamazi, ni engineer mwenzetu, Mtanzania mwenzetu aliyefanyiwa investment ya kutosha kwenye taaluma ya viwanja. Na hivi karibuni yeye, kama mlitazama kwenye television, ndiye alisimamia uwanja wa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliokuwepo huko mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Yeye ndo aliojenga ule uwanja. Huyo kijana sasa hivi yuko kwenye ofisi za Young Africans, ameshaanza mchakato wa uwanja. Na baada ya kufanya hivyo, kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye feasibility ili tuweze kudefine ukubwa wa mradi wetu, faida zake zitakuwa ni zipi na jinsi gani mradi huo utakuwa na thamani, kwa maana sasa value ya ujenzi wa uwanja huo. Tukishafika kwenye value, tutaenda sasa kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga uwanja huo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga, ahadi hii naitoa hapo Mwanza, na siku tunazindua uwanja, viongozi wa Mwanza watakuja kuthibitisha kwa macho yao. Eneo la pili ambalo niliahidi ni kwamba tutaendeleza mfumo wa mabadiliko ambao mimi ni mmoja katika waumini wakubwa wa mfumo huu. Nafahamu ushiriki wangu wakati tunafanya mfumo wa mabadiliko, transformation ya klabu ya Young Africans. Nilishiriki kwenye hatua zote nikiwa kama mjumbe, baadaye project manager, na baada ya hapo kushirikisha makampuni kama La Liga kwa ajili ya kutufunza jinsi gani vilabu vinavyoendeshwa. Na mtaona sasa hivi klabu yenu ni moja katika klabu zinazojiendesha kisomi, lakini sio tu kisomi, ni klabu ambazo zinavutia watu kuja kufanya kazi na Young Africans kutokana na structure yake. Kufanya kazi na UNICEF sio jambo dogo. Hawa watu hawajai kufanya kazi na matapeli. Hawa watu hawajai kufanya kazi na wezi. Hawa watu hawajai kufanya kazi na taasisi ambazo haziko imara. Walikuja kutufanyia upembuzi yakinifu na kufikia mahali ambapo wakajiridhisha kupitia kampuni inaitwa PwC, PricewaterhouseCoopers. Ni kampuni katika kampuni kubwa duniani 4 za kufanya audit. Waliituma ikaja klabuni, ikatazama mfumo wetu, ikatazama taratibu zetu za uendeshaji, wakasema hawa wanastahili kufanya kazi na UNICEF. Sio jambo dogo. Zamani ilikuwa michango ya wanachama yenyewe inaliwa. Uongo kweli? Accountability kulikuwa haipo, haikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi klabu yenu inaendeshwa katika mfumo ambao unaweza kuvutia watu wazuri na watu wa kufanya nao kazi. Na kama nilivyosema, imani yangu kwenye transformation inanipelekea kusema ya kwamba tusimamie yale yote ambayo kwanza yalipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu na yakaenda kuibadilisha katiba yetu. Yote nitayasimamia kama mlivyowapitisha kwenye mkutano wenu wa wanachama. Haya katika transformation Ni baadhi ya matunda ambayo sasa Young Africans inaanza kuyaona. Leo pembeni yangu hapa mkurugenzi wa Kilinet yuko, atatuonyesha jinsi gani klabu ya Young Africans ilivyoendelea kwenye upande wa teknolojia, kwenye kukusanya wanachama, kwenye kukusanya taarifa za wanachama, kwenye kukusanya taarifa za matawi. Sasa hivi hapo Mohamed akitazama kwenye mfumo wake, na nyinyi mtakuwa mashahidi, mtaona kila tawi katika nchi hii taarifa zake ziko hapa. Kila tawi tena limegawanywa katika level ya kanda, mkoa, wilaya. Baada ya wilaya sasa tawi linakuja, na mwisho mwanachama ambaye anaangukia kwenye tawi hilo. Tunazo taarifa za kila mmoja wenu. Taarifa hizo kwa dunia ya sasa ni fedha tayari. Lakini sio tu hivyo, taarifa hizi zinatusaidia kufanya majadiliano na makampuni mbalimbali. Zinatusaidia kuwa na nguvu ya kunegotiate na makampuni mbalimbali. Zinatusaidia kuwafikishia ujumbe wanachama wetu popote ulipo, kupata ujumbe wa bulk SMS kwa ajili ya wanachama. Tukitaka kushare taarifa yoyote sasa hivi tunaweza kufanya ndani ya dakika moja, kila mmoja wenu akaipata, au tukaamua taarifa hizi ziende kwenye zone husika, taarifa hizo mtazipata. Hiyo ni sehemu ya mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu. Na niwaambie specifically katika eneo hilo, viongozi wa matawi mna jukumu kubwa sana kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Hilo ni jukumu kubwa ambalo Young Africans imelikabidhi kwenye matawi, na hakuna mtu kwenye tawi atakayefanya isipokuwa nyie viongozi wa matawi. Tulikumbwa na challenge kubwa mbili wakati tunafanya usajili wetu wa wanachama katika hatua ya kwanza. Challenge zilikuwa mbili. Ya kwanza, tulikuwa tunapata ugumu kwenye kuwafikia wanachama wetu, kwa maana sasa matawi yameshaanza kusajili wanachama, lakini kuna baadhi ya wanachama kutokana na mazingira ya kazi zao, mazingira ya maisha yao, inakuwa ngumu kuwapata. Hiyo ikasababisha idadi ya watu kupungua. Lakini tulikuwa tuna tatizo kubwa zaidi kuliko matatizo yote ya ucheleweshwaji wa kadi. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa lililopunguza sana spidi ya watu wetu kujisajili. Unamkuta mtu amelipia kadi yake mwezi wa kwanza au wa pili, mpaka mwezi wa tano, wa sita, wa saba hajapata kadi. Yule mtu anakuwa ni tayari ni shahidi tosha wa kwamba mfumo huu haufanyi kazi, si ndivyo? Na hilo tatizo limewapa wakati mgumu sana viongozi wa matawi ya kusema kwamba sasa unawezaje kuwavutia watu wengine waje kujisajili ikiwa waliojisajili hawajapata kadi zao. Kuna tawi linadai kadi hapa sasa hivi? Matawi gani yanadai kadi? Kadi ngapi mnadai? Kadi 8. Lakini kabla ya hapo mlikuwa mnadai kadi ngapi? Zikawafikia. Viongozi wenzangu, tumetafuta permanent solution, na solution yenyewe ni kuleta printers zetu Young Africans. Mwanzoni tulikuwa tumeingia mkataba na kampuni ya Ncard, kampuni ya serikali. Kampuni hiyo tulikuwa tumeipa mamlaka ya kututengenezea kadi. Leo viongozi, nataka niwaambie kwa nini tulikwenda Ncard. Sisi tunao uwezo wa kuprint card moja kwa moja. Leo tukiamua tu print card, tunanunua kadi kutoka China, kutoka wapi, zinakuja printer zetu, tuna print card. Nataka muelewe kwa nini viongozi walikuwa na concept ya kutumia Ncard. Na hili ni jambo muhimu sana. Tulitumia Ncard kwa sababu moja. Ncard ndiyo kampuni iliyopewa dhamana ya kuwaingiza watu kwenye viwanja, si ndivyo? Kwa hivyo ukiweza kupata Ncard kwa mwanachama wetu kuwa na kadi ya Ncard, namba moja, tutakuwa tumemhudumia jukumu kubwa la Young Africans la kutoa burudani ya mpira. Ndiyo sababu ya kwanza iliyotupelekea twende kwenye Ncard. Lakini la pili, Ncard wana huduma nyingi ambazo serikali imeanza kuamini na kuwapa. Huduma ya kwanza, Kwa watu waliokuwa Dar es Salaam, huwezi kuingia Sabasaba bila kuwa na N-Card. Kadi ile utaitumia kuingia N-Card. Lakini vivuko ambavyo sasa hivi vimeshaanza kufanya kazi Dar es Salaam, sidhani kama Mwanza kinafanya kazi kwa kutumia N-Card, lakini Dar es Salaam huwezi kuvuka kwenda Kigamboni kama hauna kadi ya N-Card. Kwa hiyo maana yake mwana Yanga mwenzetu akishakuwa na kadi yake ya wanachama, namba moja tutakuwa tumemtambulisha kama mwanachama, identification. Namba mbili, tutakuwa tumemtengenezea mazingira ya kuitumia kadi hiyo katika maisha yake ya kila siku, lifestyle yake. Kwa hiyo ataitumia kadi ile kuvuka kwenye feri, ataitumia kadi ile kuingia kiwanjani, ataitumia kadi ile kupanda mwendo kasi, ataitumia kadi ile. Huduma ambazo zinaendelea kuja sasa hivi ni kwamba sasa kwenye maduka, baadhi ya maduka N-Card watakuwa wameweka POS machine zao, utakuwa una uwezo wa kununua kupitia N-Card. Na tukumbuke mpango wa muda mrefu wa serikali ni kutengeneza payment card. Badala ya watu kutembea na cash, utalazimika pesa zako uweze kuzihamisha kuingia kwenye kadi, na kadi ile utakuwa unaitumia kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hivyo tumeongeza thamani ya kadi. Badala ya kuwa na kadi ambayo itakutambulisha tu kama mwana Yanga na kuitumia labda mara moja kwenye mkutano mkuu, lakini sisi tumetengeneza value kwenye ile kadi, kadi ambayo itakupa wewe nafasi ya kuitumia kwenye maeneo mengi. Na kwa mfano mtu wa kawaida, kadi ile siku ukiisahau nyumbani utahisi kama kuna kitu kimepungua. Ndicho tunachokitaka. Tunataka tukutengenezee mazingira ya mwana Yanga kwa karibu na identification yako. Leo mimi wakati nasafiri kuja hapa kutokea Dar es Salaam kuja Mwanza, nikiwa airport pale nilitoa kitambulisho changu cha Young Africans. Na kitambulisho hicho kilitumika kama ID sasa ya mwana Yanga airport. Yeah. Kwa hivyo sisi wana Yanga baadaye, manake kuna information zetu nyingi ziko pale, ikiwemo NIDA yako, ikiwemo taarifa zako binafsi, ikiwemo picha yako. Kwa nini tusitumie identification zetu za Yanga kujitambulisha kwenye maeneo kadha wa kadha? Umesimama sehemu, askari anakuuliza kitambulisho, unatoa kadi yako ya Yanga. Ina kila information inayofanya kuwa ni sehemu ya kitambulisho. Unakwenda airport, mtu anakuuliza kitambulisho, unataka kitambulisho nilipe kitu fulani, unamtolea kitambulisho chako cha Yanga. Unakwenda kwenye M-Pesa, sijui unataka kulipia, mtu anataka kuuliza toa kitambulisho ili utoe pesa yako, unatoa kitambulisho chako cha Yanga. Kwa hiyo identification, yes, tumeikava. Namba mbili, tumeongeza huduma ndani ya ile kadi itakayoweza kufanya uitumie kila siku. Ndugu viongozi, wote tuna kadi za nyuma za Young Africans. Wakati gani tulikuwa tunazitumia? Kwenye mkutano mkuu peke yake. Uongo kweli? Baada ya mkutano mkuu kadi ile haifanyi kazi tena. Lakini leo tunataka tuifanye kadi ya Yanga iwe ni sehemu ya maisha yetu. Ndio maana tulikwenda kwenye N-Card. Sasa N-Card kwa bahati mbaya wakawa wana challenge ya kuprint zile kadi. Inabidi zitumwe China, taarifa zinakusanywa na Kilinet kupitia viongozi wa matawi, zinakuja Kilinet, Kilinet wanaziprocess, zinakwenda N-Card, N-Card wenyewe pia wanazichukua kuzipeleka China kwa ajili ya kuprint. Na kutoka China tena zinarudi Tanzania. Umeona huu mlolongo hapo? Mlolongo ni mrefu. Tukakaa nao, tukaambia njooni N-Card. Mnanicheleweshea wanachama wangu kupata kadi. Mnatengeneza mradi huu ufeli kwa sababu ya kadi. Mimi sitaki mradi ufeli kwa sababu ya kadi. Naweza kutengeneza kadi zangu nikaziprint nikawapa wanachama, lakini nataka huduma ambazo ni ziada ya kadi ya Yanga. Kwa hiyo tukaweza kukubaliana nao. Mwisho wa siku tukaona hawawezi kuinvest kuleta mashine nchini. Sisi tukabeba hilo jukumu. Huu ni mradi ni wa kwetu. Tukaleta mashine na N-Card wakaleta kadi zao ambazo ziko blank. Sasa hivi N-Card wametupa kadi, jukumu ni la kwetu kuprint moja kwa moja kwenda kwa mwanachama. Kilinet walokuja hapa lazima watakuwa wamekuja na version ndogo ya printer itakayokuwa kwenye vituo vyetu, na mwanachama yoyote atakayejiandikisha Lazima apate kadi yake kwa wakati huo. Na natoa maelekezo, mkurugenzi wa Kilinet yuko hapa na viongozi wa kanda ya Ziwa mko hapa na mkurugenzi wa matawi na wanachama yuko hapa. Shekhe, msiondoke hapa mpaka watu wote wapate kadi zao. Hamna ruhusa. Matawi nawapa ruhusa, shikilieni vifaa vya N-card, wasiondoke hapa mpaka wamalize printing ya kadi zetu. Tunataka tutoe huduma sahihi. Hatuwezi kuwa tunatoa huduma za maneno. Tunavyo vifaa vyote vinavyolazimika kuwapa huduma ya kadi. Mohamed, hauna excuse. Kadi unazo, printer unayo, taarifa za wanachama unazo. Tumia fursa hii kuhakikisha watu hawa wanapata kadi zao. Ukiondoka Mwanza hapa hudaiwi hata kadi moja. Na mkurugenzi wa matawi nataka nipate hiyo ripoti ya kwamba viongozi wa matawi yote ya kanda ya Ziwa wamehudumiwa na wamepata kadi zao. Eneo la tatu, kabla sijafika, nataka niguse hapo kwenye eneo la pili la usajili wa wanachama. Kwa hili tatizo la kadi tumeshalihudumia viongozi, hatuna excuse. Na nyie huko tembeni kifua mbele ya kwamba leo ukitoa taarifa zako utapata kadi yako. Tufanye hivyo ili tuweze kusajili wanachama zaidi. Lakini eneo la pili ambalo pia lilikuwa lina shida ni eneo la kukusanya taarifa. Ukusanyaji wa taarifa ulikuwa ni kupitia fomu ambazo wanachama, viongozi wa matawi walikuwa wamezichukua kutoka klabu. Shida iliyotokea ni kwamba taarifa zile zinatumwa, na leo hapa Mohamed atawaonyesha. Kuna kitu kinaitwa incomplete information, taarifa ambazo hazijakamilika, ambazo hizo zinapelekea pia baadhi ya watu kukosa kadi zao. Kwa mfano, kuna watu wa aina mbili. Kuna mimi mwanachama wa Yanga, nimeamua kulipia ada yangu ya wanachama, halafu sijajaza fomu. Wako hao watu, wako na hesabu mtaziona. Kwa hiyo sisi kwenye mfumo hapa tumepokea payment ya mtu fulani, Emmanuel amelipa, lakini hatuna taarifa zake hapa. How can we print a card? Hatuwezi kuprint. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa paired amount and unpaired amount. Kuna gharama ambazo zimepokelewa lakini hazina taarifa za mhusika. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Mohamed atatuelekeza jinsi gani tutaweza kuwafikia hao watu wetu ili kuweza kupata taarifa zao. Lakini kuna mtu wa pili amelipia na amejaza fomu lakini hana picha inayokidhi vigezo vya kutengenezewa kadi. Hilo pia ni eneo la pili. Sasa jinsi gani tutaweza kulisolve hilo tatizo? Tutaweza kupata taarifa kutoka kwa Kilinet. Kilinet sasa hivi wanazo taarifa za kila mmoja ambaye taarifa zake zimekamilika, amelipa ada na amepata ID yake. Lakini pia wanazo taarifa za mtu aliyelipa lakini hana taarifa. Lakini pia wanazo taarifa za mtu aliyelipa, amejaza form lakini kuna missing information. Kwa hizo missing information tukiweza kuzipata, tutaweza kuprint kadi za hawa watu. Nafikiri mmenielewa viongozi. Lakini pia tumetengeneza mfumo rahisi sasa hivi. Wiki mbili tatu zilizopita tulitangaza kuhusu application ya Young Africans. Tulitangaza kuhusu website ya Young Africans. Tulitangaza kuhusu USSD ya Young Africans. Hizi ni njia tatu zitakazoweza kurahisisha mfumo wetu wa usajili. Kwa mfano, sasa hivi nikiweza kudownload application ya Young Africans, page ya kwanza inayokuja ni page ya usajili, si ndivyo? Maana yake kama ni mwanachama, wewe tayari umeshajisajili, huna sababu ya kujisajili tena. Lakini kwa mtu ambaye hajapata fursa ya kujisajili, labda kutokana na ugumu wa kazi anazozifanya au nafasi ya kwenda kwenye tawi, basi pale ni nafasi tosha ya yeye kujisajili. Tumetengeneza huo mfumo kurahisisha watu ambao wangeweza kupata shida kwenda kwenye matawi, aweze kujaza fomu yake kupitia smartphone, aweze kujaza fomu kupitia website kama anatumia kompyuta, lakini pia aweze kujaza taarifa zake kwa wale ambao hawana simu janja smartphones, aweze kutumia simu za kitochi. Nafikiri mmenielewa viongozi hapa.
Hiyo ni njia nyingine ya kurahisisha usajili wa wanachama. Kwa hivyo ni jukumu lenu viongozi kuwaambia sasa wanachama na wapenzi wa Young Africans, njia zimerahisishwa. Huna sababu ya kuja kwenye tawi, nenda kwenye simu yako kama unayo smartphone, jaza taarifa zako, chagua tawi ambalo sisi tunakutambua. Kwa mfano, tawi la Mwanza makao makuu au Igoma. Tawi hili kama liko jirani na mimi, mimi nikishajaza hapa taarifa zangu itaniuliza chagua tawi, nachagua tawi ambalo liko karibu na mimi. Nikishachagua lile tawi, naendelea na taratibu nyingine na mwisho wa siku nalipa. Lakini tukumbuke viongozi, katiba yetu inasema huyu mwanachama lazima tawi limpitishe, si ndivyo? Leo mtajifunza hapa viongozi wa matawi jinsi gani wataweza kuverify wanachama. Tulisema hatutaki mamluki kwenye timu yetu, si ndivyo? Lakini tukifungua hizi smartphones, mtu akajisajili tu hapa akalipia, si atakuwa mwanachama? Anaweza asifike kwenye tawi, si ndivyo? Lakini sisi tumefikiria mbali zaidi. So there is a control. Kuna control ambayo mfumo wetu wa kisasa utatuelekeza. Kwa hiyo nyie viongozi wa matawi ndio mtakaokuwa mna authority ya kusema huyu mwanachama aliyejaza fomu yake na akachagua tawi la Igoma na akajisajili kupitia tawi la Igoma, je, tunampitisha au tunamkataa? Jukumu ni la kwenu, na mfumo huu ni rahisi sana. Mkiingia mtaweza kueleweshwa jinsi gani ya kufanya. Kama mnamtambua mnampitisha, kama mna doubt na yeye mnamweka pending, mnaweza mkamuita kwa ajili ya mahojiano, amewaridhisha kwenye taarifa, mnampitisha. Na la sivyo, huyu mtu ni mamluki, mnalo jukumu la kumkataa. Nafikiri imeeleweka hiyo. Kwa hiyo pia kwenye swala la wanachama na jinsi gani ya kucontrol, leo mtajifunza. Kwa hiyo tumeweka hizi njia za kurahisisha ili watu wajisajili. Wako watu ambao labda ni mvuvi, anafanya kazi Lake Victoria, anaamka alfajiri anakwenda kazini, akirudi ni usiku, anaamka asubuhi siku ya pili anakwenda kazini, hapati nafasi ya kufika kwenye matawi, basi tumemrahisishia. Sasa ndugu yangu, umekosekana kwenye smartphone, tumekukosa kwenye kompyuta, basi hata kitochi hauna. Inawezekana kweli? Kitochi pia huna, basi hizo njia zote tumezifungua. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo tutamkosa mtu wetu. Kwa jukumu linabaki kwa kwenu sasa viongozi wa matawi kuhakikisha tunafanya promotion ya kutosha na watu wetu waweze kujisajili. Eneo hili la application, nafikiri wangapi wana application? Tuonyeshe mikono juu. Wenye application ya Yanga. Wenye application ya Yanga nataka niwaone. Viongozi, hili ni eneo muhimu, inabidi tuanze hapa hapa. Wote wenye smartphone hapa na sisi tunaweka kama tulivyoweka boundaries kwa Kilinet wasiondoke mpaka kadi zitoke. Na hapa hakuna kiongozi atatoka bila kudownload application. Sawa? Na hapa tuko jeshini hapa. Nimeambiwa hapa tuko jeshini, si ndio? Nitaongea na MP hapo mmoja akae mlangoni pale. Hapa hutoki mpaka uwe na application. Na rais wenu anayo application. Msije mkafikiria naye hana. Anayo application hii hapa. Application yangu ya Yanga hii hapa. Na leo hapa hakuna kiongozi atakayetoka bila kuwa na application. Aje mnione application yako. Tunaanza hapa meza kuu. Aje vipi? Mbona sikuelewi? Haji anayo, mkurugenzi wa wanachama na matawi. Mohamed Kira, mkurugenzi wa Kilinet. Haya, nashukuru. Tunaenda kwa mwenyekiti hapa. Mwenge uruki auruki. Mwenge uruki kijiji shehe. Mwenyekiti, Mwenge uruki kijiji wanasema. Shehe, ipo hakuna? Hii mpya nazungumzia. Hauna wewe zamani? Ah, okay. Haya. Bana mwenyekiti, jamani, inabidi tutumie busara kidogo. Mwenyekiti anayo ya zamani. Ehe, tunarudi kushoto hapa. Hongera sana. Tunarudi kulia. Hatua kwa hatua. Kiongozi wa Wa Mkuyuni, si ndio? Mtoni. Hamna ya zamani, hamna story ya zamani. Kiongozi. Hiyo sio ya zamani, hiyo ya sasa. Au ya zamani?
Hiyo ya sasa.
Leo itakamilika. Usipate shida. Kiongozi, safi kabisa, safi. Tuendelee kiongozi.